Karibu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania kwenye kipindi hiki cha ADRA na Jamii, ambapo kwa leo tutaangazia mafunzo ya kilimo kwenye vikundi vya wakulima katika wilaya ya Chamwino. Mradi unaotekelezwa na shirika la ADRA Tanzania kupitia mradi wa kilimo na masoko unaodhaminiwa na ADRA Denmark. Mimi ni Baraka Ngofira, mwandaaji na msimulizi wa makala haya. Karibu tuwe sote tangu mianzo hii hadi pale nitakapokuaga.
Kutoka kati kati ya Tanzania, hapa ndipo yalipo makao makuu ya nchi. Sauti ya matumaini katika anga la usikivu. Tunakutambulisha kwako AWR Tanzania 105.3 FM Dodoma, sauti ya matumaini.
Mradi huu wa kilimo na masoko unatekelezwa kwenye mkoa wa Dodoma na Morogoro, ambapo katika kila mkoa wilaya mbili zikihusika. Kwa upande wa Dodoma, wilaya ya Chamwino ikihusika pamoja na Dodoma Jiji, huku wilaya ya Mvomero pamoja na manispaa ya Morogoro katika mkoa wa Morogoro, na vikundi 10 vya wakulima katika kila wilaya vikihusika kwenye mradi huu, kama anavyoeleza msimamizi wa mradi wa kilimo na masoko kutoka shirika la ADRA Tanzania, ndugu Sabato Hailo.
Mradi huu umelenga zaidi kufanya kazi na jamii ya wakulima kwa kuwa asilimia kubwa ya maisha ni kwa ajili ya chakula, na wazalishaji ni hawa wakulima wadogo wadogo, lakini wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali katika masuala yao ya kilimo, hususani inapofikia wakati wa kupanda. Baada ya kupanda, wanapokuwa wamepata mavuno yao, ni wapi wapeleke mavuno walioyapata. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto hii ya ukosefu wa masoko kwa mazao ambayo wakulima wanapata, shirika la ADRA liliamua kuja na njia ya kuwasaidia wakulima hawa kupata masoko kwa mazao wanaokuwa wakiyapata, na ndio maana tukaja na mradi huu wa kilimo na masoko unaomsaidia mkulima kupata soko. Mkulima anapataje soko? Katika mradi huu tuna namna ya kumwezesha mkulima kupitia masomo ili aweze kutafuta soko, na soko hili analipata kabla hajaenda shambani kuzalisha.
Kauli mbiu ya mradi huu ni anzia sokoni, zalisha shambani kwa mapato zaidi. Na hapa nikauliza, kwa nini kauli mbiu hii?
Asilimia kubwa ya wakulima wamekuwa wakizalisha, baada ya kuzalisha ndipo anapeleka mazao yake sokoni, ambapo anakutana na changamoto kubwa, na unaweza kukuta changamoto hii anaweza asijue kwamba imetokea vipi, lakini anaweza kukutana na mazao mengi sokoni kutokana na yeye kuwa amezalisha mazao yale yale au vitu vile vile ambavyo unakuta wakulima wengine pia wamezalisha na vyote vinakuwa viko sokoni, inapelekea kushuka kwa bei na hatimaye kuharibika kwa bidhaa au mazao yake aliyokuwa amepeleka sokoni. Kwa hiyo tunamfundisha aweze kwenda sokoni kwanza, akaangalie ni kitu gani kinahitajika sokoni, aje azalishe ili kile atakachokizalisha kikiweze kupata bei nzuri sokoni kwa ajili ya kumsaidia mkulima huyu. Lakini pia tofauti na hapo, tumewezesha hawa wakulima kupitia vikundi vyao 20 kupata mizani watakazokuwa wakitumia kwa ajili ya kuuza mazao yao. Tunaamini kwamba asilimia kubwa ya wakulima wanapata changamoto ya namna ya kuuza bidhaa zao, hususan inapokuja katika swala la vipimo. Vipimo vinavyokuwa vinatumika hususan kwa wale walanguzi wanaokuja kuchukua mazao yao inakuwa ni changamoto. Vipimo vinavyotumika wakati wa kununua vinakuwa na ujazo mkubwa ukilinganisha na vipimo vinavyotumika wakati wa kuuza. Hivyo mkulima anakuwa anapata hasara kwa sababu kipimo anachotumia mnunuzi kinakuwa na ujazo mkubwa. Lakini kwa kuwapatia mizani hizi, wakulima hawa wataweza kuuza kulingana na uzito halisi wa yale mazao yao ambao wamefanya nini, ambao wamepata. Lakini pia tumeweza kuwagawia vipandio, kwa lugha ya Kigeni tunaita planters. Vipandio hivi vitawasaidia kuweza kuotesha mazao yao kwa nafasi zinazohitajika kulingana na njia za kitaalamu ambazo wamefundishwa pia.
Kama ni mahindi watafundishwa kwamba kutoka mstari wataweza kuotesha kutoka mstari hadi mstari kwa kipimo sahihi, lakini kutoka shimo hadi shimo kwa kipimo sahihi, na hivyo wataweza kupata faida zaidi kulingana na idadi ya miche iliyopo katika eneo lao la shamba. Kwa hiyo kimsingi mradi huu kwa mkoa wa Dodoma umeanza, ni mwaka wa kwanza, lakini mradi huu kwa mkoa wa Morogoro ni mradi ambao sasa ni mwaka wa tatu, na tumeona matokeo mazuri sana kwa mkoa wa Morogoro. Ndio maana tumeweza kuendelea na mradi huu na kupanua zaidi katika mkoa wa Dodoma.
Kama nilivyokueleza hapo awali ya kuwa leo hii tutaangazia shughuli za kimafunzo ya kilimo kwa wakulima kwenye kikundi cha Nyota Njema kilichopo eneo la Chamwino Ikulu. Sasa twende darasani kuona kile wakulima hawa hufundishwa na kujadiliana juu ya kilimo na miongozo yake, hususani katika kipindi hiki ambacho mabadiliko ya tabia ya nchi imekuwa ni janga kubwa linalokabili ulimwengu huu.
Mabadiliko ya tabia nchi kwenye kilimo, kwenye upande wa chakula, upatikanaji wa chakula unaathiriwa vipi na mabadiliko ya tabia nchi? Sawa? Ehe. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanaathiri vipi, yanaenda kuathiri vipi upatikanaji wa nini? Chakula nchini.
Mimi ninavyowaza kwa mabadiliko ya tabia ya nchi kuathiri mazao ya chakula, kuna magonjwa sasa hivi yameingia kwenye kuzaa, wakati wa kuzaa mahindi kuna wadudu. Nadhani umewahi kuona. Hiyo ni hatua ya kwanza, ni kubwa mno. Natakiwa upate hata kinga ya kuweza kuzuia ili wale wadudu wasiathiri chakula. Ndiyo.
Aya jamani, tumeona magonjwa, mama anasema magonjwa yamekuwa mengi kwenye mazao. Dada enda.
Lakini pia athari nyingine kwa upande wa kilimo, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, tunaona kunakuwa na mafuriko. Achana labda hapa sisi mkoa wa Dodoma labda bado haijatokea sana, lakini kwenye nchi za wenzetu tunaona hata kwenye vyombo vya habari huko Kenya tumeona kuna mafuriko makubwa ambayo yameweza hata kuathiri hata makazi ya watu. Lakini nchi za jirani hapo Dar es Salaam, Zanzibar, tunaona kwenye vyombo vya habari kuna mafuriko ambayo sasa yameweza hata kuathiri. Kwa upande hata wa kilimo pia inaweza ikawa ni shida, maana kama maji yakijaa kwenye shamba hata kilimo hakiwezi kufanyika.
Kupungua kwa mvua pia inaleta athari. Unafikia kipindi mmea unahitaji maji, pale unaanza kutoa ndelewele kwa ajili ya kubebesha kama ni mahindi, aidha kwenye zao la karanga, zao la alizeti. Mvua zinapopungua pia huwa zinapungua, inakuwa ni athari pia ya kupunguza chakula.
Mabadiliko ya tabia nchi ni kubadilika kwa hali ya hewa kutoka katika hali ya unyeshaji wa mvua wa kawaida kwenda katika hali ya ukame au mafuriko. Kwa jinsi tulivyoifafanua sisi hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Na tukaona tuongezee pia kwa jinsi tulivyokuwa tunajadili pale, tukasema kwamba hali hii inatokea kwa mwendelezo kuanzia miaka 10 na kuendelea. Yaani hali hii ili ionekane kwamba haya ni mabadiliko ya tabia nchi, ni lazima yatokee ndani ya miaka 10 na kuendelea. Ikitokea hiyo hali iko vile vile, kama ni ukame au ni mafuriko, basi tunaweza tukaita ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Na tukamaliza pia na kutaja pia hata na visababishi, japo halikuwa swali letu, lakini pia tulivitaja kwamba hali hii inasababishwa hasa na shughuli za kibinadamu. Mfano shughuli za viwandani. Sote tunajua kwamba viwanda vinaathiri vipi mabadiliko ya tabia nchi. Yaani viwanda vinapofanya kazi na vinatoa ile hewa ya moshi, ile hewa inapanda juu, haibaki chini wala haikai mule ndani viwandani, lazima itoke iende juu, na ikifika kule juu tunajua nini kinachokwenda kutokea kule juu.
Anga ambalo limewekwa kule juu, ina maana hii hali ya huu moshi ambao unatoka kwenye viwanda ukishafika kule juu inaenda kuharibu ozone layer ya anga. Sijui kama tunaelewana. Na ikishatokea hivyo basi itasababisha sasa lile anga litakosa nguvu ya kuhimili ule usawa kwamba jua lipenye kwa kiwango gani na hali ya hewa iende kwa kiwango gani. Kwa hiyo itashindwa kuzuia, itasababisha joto litakuwa kali, pengine hata upepo utakuwa mkali. Ndio hivyo mvua zikinyesha pengine zinaweza zisinyeshe kwa uhakika, au zikinyesha pia zinaweza zikanyesha sehemu ambapo kuna sehemu zinaweza zikanyesha nyingi, lakini kuna sehemu zinaweza zikanyesha kidogo.
Athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye kilimo inaweza kusababisha ukame. Mvua zinapokosekana husababisha mimea kukauka. Wote ni mashahidi. Mvua inapokosekana, mfano imenyesha mvua, mfano jana ilinyesha, mfano ingenyesha kubwa sana, watu tungepanda, vimea vingetoka. Baada ya muda sasa mvua isingenyesha, kwa hiyo mimea yetu ingefanya nini? Ingekauka. Janga la njaa, mimea ikishakauka kwamba hakuna kilimo tena, kilimo hakiwezi kuendelea. Janga la njaa lazima litokee na upungufu wa chakula. Chakula tutakuwa nacho ndani, mwisho wa siku tutakula kitaisha. Kwa hiyo janga la njaa litakuwepo kutokana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi hasa kwenye kilimo. Pointi ya tatu tumeona ni magonjwa. Ni athari mojawapo katika mabadiliko ya tabia ya nchi. Mimea hupata magonjwa mfano mtama na kadhalika. Hii husababishwa na mvua nyingi sana au mvua kidogo. Kumbe mvua zinaweza zikawa nyingi au mvua zikawa kidogo kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini kukaa kuna magonjwa kwenye mimea yetu. Mfano kwenye mahindi kuna sulenje, sijui mnaijua. Inatokeaga sulenje, unakuta muhindi unashindwa kufanya nini? Kuchanua na kutoa matunda. Kwenye nyanya, wale wa bondeni mnajua, kwenye nyanya kuna ugonjwa wa kantangaze. Kwa hiyo vinatokea viwa vijeshi huko na wadudu wengine wengi ambao wanaweza kuharibu mazao. Kwa hiyo ni athari mojawapo katika mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye kilimo. Athari nyingine namba 4 tumeona ni shughuli za kibinadamu. Shughuli za kibinadamu zinaweza zikasababisha athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye kilimo. Mfano tukasema husababisha athari za mabadiliko ya nchi kwenye kilimo katika shughuli mbalimbali. Mfano shughuli za ukataji miti. Katika shughuli za ukataji miti, mfano unakuta eneo kubwa lina miti mingi, kwa hiyo huwezi ukalima. Huwezi ukapeleka trekta ikalima, huwezi ukapeleka ng'ombe zile kona kona nyingi, huwezi ukalima. Kwa hiyo lazima ukate nini? Ukate miti. Sasa ukikata miti mvua itatoka wapi? Lazima usababishe nini? Ukosefu wa mvua. Hata shughuli nyingine ya kibinadamu ni uchafuzi wa mazingira. Hapa kuna takataka. Shughuli ni nyingi na uchafuzi wa mazingira upo aina nyingi. Mfano moshi wa viwandani unaweza ukasababisha mvua zenye kemikali. Kwa hiyo zikishanyesha ile mvua ambayo itashuka yenye kemikali inaweza ikaharibu nini? Mazao. Kwa hiyo kwenye kilimo kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi tutakuwa tumepata nini? Athari. Kitu kingine ni kilimo cha kuhamahama. Mwezeshaji kundi namba 1 amefafanua, lakini na mimi naongezea kwamba kilimo cha kuhamahama. Leo utakata miti Chamwino. Unakata miti Chamwino unalima. Mwakani unaenda Membe au unaenda sehemu nyingine, labda ulikuwa Maduma umekata, unatoka Maduma unaenda Mshikamano, unatoka Mshikamano. Kwa hiyo kidogo unakata nini? Unakuwa unakata miti kulingana na kilimo chako cha kuhamahama. Kwa hiyo unakuwa unapunguza miti ambayo inatuletea mvua pamoja na uoto wa asili. Kitu kingine, ufugaji holela. Ming'ombe mingi. Leo unatoa hapa unapeleka, mfano tuseme mbugani, kila siku unapita eneo hilo hilo. Kwa hiyo sasa unaweza kusababisha mmomonyoko wa udongo. Pia sasa katika mmomonyoko wa udongo hata ule uoto wa asili unaweza ukakosekana kulingana na ufugaji wako.
Kama mvua itazidi, basi chakula hakitapatikana, kitakuwepo lakini kitakuwa hakitoshelezi. Pia Kama kutakuwa hakuna chakula, pia kunawezekana kupatikana utapia mlo, kwa sababu chakula hakitatosheleza, maana utapia mlo pia utakuwepo hata kwa watoto, hata watu wakubwa, lazima kutakuwa kuna nini? Kuna utapia mlo.
Mtazamaji, bila shaka umeona namna bora ambayo wakulima hawa wamefunzwa na kufunzika juu ya kilimo na kwa namna gani wanaweza kulima mazao yao kitaalamu kama ambavyo wao wanaeleza.
Tumepata elimu kuhusu kanuni au mbinu za kilimo bora. Kwa hiyo kwa upande wangu naona elimu hii itanisaidia sana mimi pamoja na jamii yangu inayonizunguka, kwa sababu ukifuata kanuni bora za kilimo lazima utapata mazao mazuri na ambayo yatakuwa endelevu. Lakini pia tumejifunza masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, nayo pia tukiyafuata, tukizingatia jinsi elimu ilivyoelekezwa au tulivyofundishwa, nadhani tutaenda kufanya vizuri zaidi katika mazingira yetu.
Kwa kweli haya mafunzo yanatusaidia, kwanza yanakufungua upeo wa akili yako, unaelewa kwamba hali ya hewa ikoje, labda kwa msimu huu niendane na zao lipi au nipande mazao yapi ambayo yatastahimili kulingana na eneo ninaloishi. Nimejifunza nipande mbegu ambayo ni mbegu bora na niangalie sehemu ninayoishi inaendana na zao gani.
Tumefundishwa mbinu za kutafuta masoko, lakini tumefundishwa mbinu za kilimo bora, tumefundishwa mbinu za namna ya vipimo wakati wa uuzaji wa mazao yetu. Mafunzo haya yametupa mwanga, yametuwezesha sisi kama wakulima kutoka katika hatua moja tuliyokuwa nayo lakini kwenda katika hatua nyingine kupitia hii elimu tuliyoipata. Tunapoelekea kwenye msimu huu wa kilimo, tutaenda kuitumia kwa vitendo. Baada ya kupata nadharia hii, sasa tutaenda kuifanya kwa vitendo. Na uzuri zaidi, tumepata hata vitendea kazi. Tutaenda kupanda kwa vipimo sahihi kwa kupitia mashine. Lakini baada ya uzalishaji, tutakapoanza kuuza, tutauza kwa kutumia vipimo sahihi, tofauti na tulivyokuwa tunauza hapo awali kwa kutumia vipimo vya kienyeji ambavyo vilikuwa vinampunja mkulima.
Tulikuwa tunalima tu, lakini tulikuwa hatutafuti masoko, na pia tulikuwa tunalima tu bila kwenda sokoni. Lakini baada ya mafunzo haya, kwa hiyo kumbe imetupasa kwenda sokoni kuangalia ambalo zao ambalo lipo sokoni. Pia tukitoka huko tunatakiwa kutafuta mbegu bora. Mbegu bora hii tutakapokuwa tumeipanda ndipo itakapotupa matokeo mazuri ya kilimo. Na pia mafunzo haya yamewasaidia wanachama hawa kwamba kwa mwaka huu tutakapolima, ulimaji utakuwa tofauti na miaka ambayo imepita. Watalima kisasa, na kama mvua itakuwa ya kutosha, basi watavuna vile ambavyo wamefundishwa, na pia watalima kwa kutumia mbegu bora na kulima kilimo cha kisasa.
Mafanikio haya ya kupata elimu hii yatatusaidia sisi katika maisha yetu kwanza ya kawaida, lakini pia katika jamii, kwa sababu tutakapokwenda kufanya vizuri katika kilimo tutakuwa tumeisaidia jamii kwa ujumla, na pengine na serikali pia itakuwa imepata mafanikio kulingana na kodi ambazo zitakuwa zinakusanywa kipindi tunafanya biashara. Na pia tunahitaji serikali pia iendelee kuhimiza elimu hii iendelee na iendelee na iendelee, ili tuzidi kuwa na mwanga katika kilimo, na kilimo tuone ni kwamba sio adhabu, bali ni kazi ambayo inaleta faida katika jamii. Tunashukuru ADRA wametuelekeza namna ya kutafuta masoko, kwa sababu wametupa mbinu ambazo tuzifanye kabla ya kulima, na tutakapozifanya hizo mbinu kwamba tumeenda sokoni, tumeangalia na zao gani linahitajika, labda kama kuna uhaba wa zao fulani, na tukalifuatilia pia tukajua na bei zake, pengine tukafanya hata kwa mkataba kwa kulingana na jinsi tutakavyokuwa tumekubaliana na wanunuzi wetu, kwamba unapokwenda kulima unakuwa na uhakika wa soko moja kwa moja, kwamba kilimo hiki ninachokifanya ninakwenda, siwezi kwenda kupata hasara.
Ninakwenda kupata faida moja kwa moja kwa sababu tayari nimeshatafuta na nimeshajua kwamba zao lipi ambalo linahitajika sokoni na nifanye vipi na nilime vipi ili lile zao nilivune na linipe faida.
Kilimo nilichokuwa nimezoea, nilikuwa naweza kuchukua tu mbegu hata kama ni mahindi ya mwaka jana nikapanda. Lakini kulingana na mafunzo niliyoyapata, natakiwa kupata mbegu bora, na upatikanaji wa mbegu tayari tulishafundishwa ni mahali gani. Hata wakati wa kufunga mafunzo yetu tulielekezwa kwamba tunaweza tukapata sehemu ipi.
Kwa mafanikio ya kilimo ni hivyo, tunaweza tukapata chakula, pia tunaweza tukajipatia kipato kwa sababu tayari nimeshajifunza kuhusu kilimo na kuhusu utafutaji wa masoko. Kwa hiyo nitalima zao langu, nitaenda kuuza kwa bei, yani kwa sababu nitakuwa nimeshatafutia thamani ya ile zao ambalo nimelima, nitalipeleka sokoni na kupata kipato zaidi. Tofauti na mwanzo ambapo nilikuwa sijui hiki kitu nikizalishaje, kitaotaje, nitanufaikanaje nacho.
Lakini ni yapi maoni na ushauri wao kwa serikali na wakulima wenzao?
Ombi letu sasa ni kwa serikali kuendelea kuvipatia vikundi hivi usaidizi, kwa sababu kuna vikundi vinakuwa na uhitaji tofauti tofauti. Tunashukuru kwamba vikundi vyote tumevisaidia kupata usajili, vimesajiliwa na wanaendelea na shughuli zao za vikundi kama kawaida. Sasa serikali kupitia vikundi hivi inaweza kuwapatia usaidizi, na tunaamini kwamba kuna zile asilimia za mkopo ambazo serikali huwa inatoa kwa vikundi mbalimbali, na tunaamini kwamba kupitia mikopo hii itaweza kuwasaidia wakulima kuweza kujitanua na kuongeza uzalishaji wao kwa ajili ya mapato zaidi.
Wakulima nawaambia kwamba waendane na msimu wa kulima ambao wanaangalia na hali ya hewa ikoje na zao ambalo ni zao bora zaidi, sio lile zao tu la kubeba labda ndani na kwenda kupanda. Unakwenda kununua zao ambalo ni zao bora, mbegu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kupanda.
Kwa tunaomba kama tunaweza tukasaidiwa tukapata masoko ambayo ni makubwa, kwa sababu tumeshapata elimu bora na tutaenda kufanya mambo ambayo ni makubwa na mazao yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo tukisaidiwa tukapata soko la uhakika, basi nadhani tutakuwa tumefanikisha vizuri zaidi kwa jamii zetu.
Kwa wakulima waweze kusikiliza ushauri wa kitaalamu ili uweze kuwasaidia katika upatikanaji wa chakula cha kutosha, lakini pia kwa kupata kipato kwa mazao yale ambayo yanaweza yakawa ya biashara.
Kilimo kina tija kwa sababu ni kuwa convince waje kwenye mafunzo na kujua nini tunajifunza kuhusu kilimo. Wajue jinsi ya kulima, tufanyeje ili tuendane na hali yetu iliyopo kwa sasa hivi ili tuweze kulima.
Na niombe wakulima wengine wapende kupokea mafunzo kama haya, kwa sababu wakulima wengine wanalima kwa mazoea, kwamba yeye ameshazoea kulima tu, kwamba anapanda pasipo kutumia vipimo, anapanda pasipo mbolea, anapanda tu mbegu ambazo pengine sio nzuri. Na ninawataka kwamba wakulima wakubaliane na hizi elimu tunazozipata, watapata mafanikio makubwa sana endapo wakiendana na hizi elimu tunazozipata.
Mimi ni Baraka Ngofira niliyekuandalia na kusimulia makala haya juu ya ADRA na jamii na kwa namna gani shirika hili la Kiadventista limekuwa mbaraka kwa jamii. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.
Bwana ameagiza twende ulimwenguni, tuwalete ndugu zetu kwake. Na tumeheshimiwa kufanya kazi yake, tuitike wito, nitakwenda.
Na